Kijiji cha Nanyala kiko katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi na kiwanda cha Mbeya Cement kiko halmashauri ya Mbeya vijijini, na ndiko ambako kiwanda kipo na ndiko ambako malighafi zao wanatoa. Mgogoro huu ulianza kutokana na barua iliyoandikwa mwaka 2013 Mbeya Cement wakidai wanahakiki mipaka ya kitalu namba 31, kitalu ambacho kiko Mbeya vijijini. Barua hiyo ilipofika katika ofisi ya kijiji cha Nanyala, wananchi hatukuweza kuipokea. Ofisi ya kijiji pamoja na wananchi haikuweza kupokelewa barua hiyo, kwa sababu ilionyesha kuwa mmoja aliyekuwa amekuwa addressed ni mtendaji wa Songwe Viwandani ambaye yuko Mbeya vijijini kule ambako kiko kiwanda. Baada ya kuelezwa hivyo, watu wa Mbeya Cement ndio wakafanya taratibu sasa za kusema kuwa tumekuja kufua mipaka na kwenda kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi, kitu ambacho hakiweza kupokelewa na wananchi. Na mgogoro mkubwa ambao uliopo, wananchi wengi wa wananchi zaidi ya 90% ya wananchi wa kijiji cha Nanyala na kata ya Nanyala tunachotegemea ni machimbo haya ambayo yana wadau ambao wanayamiliki. Wadau hawa wanaomiliki ndio wanaotoa ajira kwa wananchi hawa, ndio wanaotoa yale maisha ya wananchi. Wananchi wote wa kijiji hiki na maeneo ya jirani katika kata hii na katika kijiji hiki wanategemea machimbo haya. Kwa hiyo kupoka, tunaona kwa Mbeya Cement wanapokuja kupoka ardhi hii, na tunajua kwa Mbeya Cement wanachokuja kupoka si ardhi, wanakuja kupoka madini ambayo yapo katika ardhi hii.
Umefika hapa, moja sababu ya msingi kabisa ni ushirikiano hafifu wa kampuni ya Mbeya Cement, mwekezaji wa Mbeya Cement. In my opinion, sijawahi kuona mwekezaji jeuri kama Mbeya Cement mpaka hapa tunapofika. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoelekeza kwamba wakuu wa mikoa wa Mbeya na Songwe watafute namna ya kumaliza hili jambo nje ya mahakama, mazungumzo nje ya mahakama, kwamba kesi iahirishwe, iondolewe kwanza, tumalize nje ya mahakama. Walikuwa wakijitokeza kwenye discussion ni watu wa aina hii, very junior officers. Na hata leo walivyoambiwa kwamba kuna ugeni mkubwa wa mawaziri mnakuja kwa ajili ya kuzungumza jambo hili, wanakuja hawa. Hawa hawana maamuzi kuhusiana na Mbeya Cement. Na ndio maana kuna baadhi ya maswali hawawezi wakayajibu. Sasa labda pengine niwaulize tena kwamba Waziri Mkuu alipokuja alisema kwamba muondoe kesi mahakamani tuweze kusettle hizi issue zote wakati wananchi wanaendelea. Hamkufanya. Rais juzi amekuja amerudia the same message kwamba jambo hili lishughulikiwe nje ya mahakama. Mpaka tarehe ya leo hamjaondoa hiyo kesi mahakamani ili kusudi discussion hii ifanyike kwa urahisi zaidi.
Wataalamu wa sekta ya madini, sekta ya ardhi na mwenye mali ambaye ndio msajili akiambatana na partner wake, lakini na wataalamu wa mwanasheria mkuu. Tabaki hapa Mbeya kupitia nyaraka zote na findings zote na maelezo yote yanayokinzana tuliyoyasikiliza hapa. Mtatuletea draft siku ya Jumanne ofisini kwetu Dodoma ili mawaziri tuweze kufanya uamuzi. Kwanza si hiari. Mimi najua mwenye mali kajificha kwa hawa na hawa anawasikiliza. Kesi hizi ziondoshwe. Na ningefurahi zaidi mwanasheria wa Mbeya Cement, mwambie mkurugenzi mkuu, namjua, mwambie hizi kesi mziondoe siku ya Jumatatu. Kwa amri, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wakati wanaleta mapendekezo haya ofisini kwangu siku ya Jumanne, kesi hizi ziwe zimeondoka by Monday. Haiwezekani mkuu wa nchi anaagiza jambo alafu kuna mtu ndani ya nchi hii anavutafuta miguu. Hiyo heshima ya Tanzania hii haiko namna hiyo. Kwa hiyo naagiza hapa Jumatatu kesi zote hizi tatu zilizobaki. Sio hii habari ya kutokufika fika na kuahirisha kwa vimemo, ifutwe kabisa kwanza, zisiwepo. Halafu ndo tukae mezani tuelewane. Mbeya Cement. La pili, waziri wa madini yuko hapa. Kwa kuwa kuna leseni zinaendelea kutolewa, zisitolewe tena mpaka tumalize mgogoro huu. Leseni ndani ya eneo lenye mgogoro za madini zisitolewe tena mpaka tumalize mgogoro huu. Kijiji na wilaya ya Mbozi na Mbeya, msiendelee tena kutoa hati za kimila katika eneo hili. Hati za kimila zisiendelee kutolewa tena mpaka tutakapomaliza mgogoro huu. Kamati hii itatushauri njia bora ya matumizi ya ardhi ile kwa hati au kwa hati ya kimila. Lakini wakati tunaendelea kutoa mashauri mahakamani, Wakulima ambao wanalima katika eneo hilo na wafugaji ambao kimsingi hawana conflict of interest na shughuli zinazofanywa pale zote, wasizuiliwe kufanya shughuli zao. Wakulima, shughuli za kilimo na mifugo hazina mahusiano na uchimbaji. Hawa wasizuiliwe, waendelee kufanya kazi yao. Haya mengine ya leseni za madini tutakuja kuziangalia baada ya hapo, lakini tumeambiwa wazi na wenyeji kwamba wale wachimbaji wadogo wadogo wanaookota okota hawana madhara. Wenye madhara ni wale wanaotumia mitambo. Kwa hiyo hata wale wachimbaji wanaookota okota chokaa kwa msimu, nao waacheni tu wajiokotee, hawana shida wale. Ila wale wachimbaji wenye migodi wale, Mbeya Cement, Marumo na wengine wenye leseni kubwa, wale kidogo nyinyi kamati mtupe ushauri namna ya kuwahendo katika maeneo yale. Lakini all in all, by Tuesday kazi iwe imeisha ya kitaalamu. Tunatarajia sisi tutakutana Dodoma, tutawaalika na wenzetu wakuu wa mikoa hawa ili tuje tusikilize mapendekezo ya wataalamu